Real Talk. Hello, mambo vipi? It's good to be on your TV again on Wednesday. Ni siku nzuri kabisa ambayo The Real Talk inakuwa kwenye kideo chako jamani, na watoto wazuri kama hawa, kama kina Kyla Medi.
I love that. I love that.
Bwana, tunakuwa tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe yale ambayo tumepita pita tumekutana nayo pale. Basi ndio muda wetu huu wa saa 3 kamili mpaka saa 3:30 kuweza kukumwagia mwagia pale. Mimi naitwa Khadija Mzee.
This one, Miss Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie.
Ehe. Sawa bana. Tunachotaka kuzungumza leo The Bad and Bougie, tunataka kuzungumza kwamba je, simu ni sehemu salama ya kuhifadhi siri zako?
Abe. We, naijua hiyo. Kwa dunia ya sasa, hapana.
Kweli?
Sio sehemu kwa sababu ukienda ukiangalia tafsiri ya siri, maana yake ni nini? Siri ni taarifa binafsi, si ndio? Ambayo inawezekana ikawa baina ya mtu na mtu au baina yako wewe na nafsi yako. So ikishakuwa kwenye chombo kingine, inawezekana ndo kama hivyo simu. Kwangu mimi sidhani kama kwa sasa hivi iko safe kusema kwamba ni sehemu salama ya kuhifadhia siri zako zozote zile.
Okay. Labda si ndio maana watu labda wanaweka password ili kufanya namna fulani, kwa sababu password maana yake ni nywila kwa Kiswahili, lakini maana yake ni kwamba ni neno la siri. Kwa kuna usiri ndani yake, ndio maana mtu anapokuwa na simu yake, kwa sababu ana vitu vyake vya siri, then anaweka neno la siri ili watu wengine wasichukue tu simu na kuanza kuinini.
So it's right, lakini the issue is ikishakuwa simu yako, it's not even about you anymore. Kama wewe ni mpenzi au wewe ni mwanandoa au tu wewe ni mtu wa kawaida tu ambaye labda haudate, ukaiacha simu yako hapo ukapoteza, ishakuwa tena sio kitu chako tena. Kuna namna ambayo mtu mwingine akiishika, you never know, siku hizi teknolojia imekuwa pana sana, watu wanaweza wakahaki wakafanya vyovyote vile. Simu yako tayari watu wana uwezo wa kufanya chochote wanachokifanya. Kwa mfano, mtu akahaki simu yako, akaingia DMs, akaingia sehemu tofauti tofauti ambazo wewe unaamua kuweka siri zako, inakuwa tena it's not even safe. Kwa mfano, how many times tumeona kuna videos chafu mtu kwa bahati mbaya amezipost kupitia Snapchat, lakini kwa sababu tu aliamua kwamba hiyo siri aiweke kwenye simu na ni yeye mwenyewe, ikatokea hivyo. How many times tunaona mtu anaongea na simu anarekodiwa kule without even knowing. So inakuwa tena it's not even about you, it's about watu wako wa pembeni, mtu wako ambaye umfahamu na vitu vingine kama hivyo.
Mimi ninavyoonaga kwenye swala la simu, na ndio maana watu wanasema ni kitu private. Yani swala la simu ni swala lako binafsi. Na ndio maana kwenye simu, okay, tukija kwenye smartphone zaidi, maanake kwenye vitochi watu jamani wenye viswaswadu mtatusamehe, wataona kama hawatu relate. Utakaponunua simu either itataka uingize hiyo neno lako la siri kama kwa neno, ama uingize alama ya kidole, ama iwe uso wako. Na watu wengine wanaisigi uso, labda ni uso tu wote. No, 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 it's about eyes. Mtu akifumba macho akinini, simu haifunguki. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambayo watengenezaji wa simu wao kwa utengenezaji wao wameona, kwa sababu kunakuwa na taarifa za mtu binafsi, kwa sababu sio swala tu labda la video, la picha, ni swala la mawasiliano kwa ujumla. Namba za mtu za simu, message zake, mawasiliano yake anayowasiliana nayo. Inawezekana leo hii simu yangu sasa hivi nina namba ya mtu ambaye hata wewe Kyla utajiuliza, he, wewe una namba yake huyu, unaongea naye nini? So swala la siri kwenye simu na namna zilivyotengenezwa, teknolojia kweli inaenda ikikua sana sana, na watu ambao watakaokuwa ma technicians hawa wakina Keys huu ndo uwanda wao, wakina Albert Secha, huu ndo uwanda wao mpana ambao nadhani wao watakuwa wanajua zaidi. Kwa ambao wamepata elimu hiyo, wanaweza wakafanya simu, kompyuta na vitu vingine vyote ambavyo ni vya mawasiliano kidogo kuvifanya viwe siri kubwa. Yaani akafanya mpaka uje uingie kwenye simu yake.
Okay.
Utakuwa umefanya kazi kweli kweli. Lakini kwangu mimi
Na unaweza ukaingia na usivione.
hapo sasa nipo nataka kuja kwingine kwamba unaweza ukafanikiwa kweli, labda umemvizia, umejua password yake, lakini ukaingia na usione kitu. Kwa hiyo mimi ninavyotazama, simu ni moja ya sehemu ambayo unaweza ukahifadhi siri zako kama tu wewe mwenyewe binafsi una uwezo mkubwa wa labda una hiyo teknolojia ya kufanya hivyo.
Exactly.
Tofauti na hapo ndio unsafety inapokuja.
Kwangu mimi bado I feel like kwa sababu okay, tukienda kwenye level ambayo wanandoa, sawa kwamba ile ni kitu private, mimi na maisha yangu na wewe Khadija na maisha yako. Sawa, kuna namna kwamba kuna sehemu mimi naweza nisikuingilie sana, lakini sisi ni mwili mmoja. Kuna namna mimi nitataka kujua maisha mengine binafsi ya huko fans wetu wanasemaje kwenye simu yako. Yeah, kuna watu ambao wako hivyo, wako free. Me, I've dated this guy ambaye simu yangu anashika simu yake nashika, yani hakuna mipaka, which was alright kwangu mimi kwa sababu mi siku zote sina kitu cha kuficha kwenye simu yangu. Yani mimi ni mtu ambaye naweza nikakuachia simu yangu saizi hapa, utazunguka kote, huwezi ukakuta yani vitu vingi utakavyokuta ni vya kawaida minor, lakini kuna watu ambavyo
We hivi what I'm trying to say ni kwamba leo hii Kaila, nataka nishike simu yako nione the way ambavyo, anyways, tuachane labda kwenye level ya mahusiano, inawezekana mnatrustiana hivi.
what are you trying to say?
Unajua kuna zile message za marafiki wanaochati kuhusiana na watu wengine.
Ah, hiyo ipo ya kawaida.
Sasa je, ni siri ama sio siri? Sio kawaida.
Ni siri. Alafu it's not even about labda tu chats. Kuna vitu vingi, kuna vitu vingine ambavyo personal vya kwako. Kwa mfano, mimi ni nadhani hata nawe pia unapo unafanya hivyo. Kuna mimi pia napo ni moja kati ya watu ambao tunatumia zile app ya book ya kuandika labda kwamba goals zetu, vitu vyetu ambavyo tunataka kuvifanya. Ile ni usiri kwa sababu mwisho wa siku mimi sitaki wewe ujue kwamba na plan gani 2024. So wakati mwingine mtu akiona kuna hasad, lakini tu kwa nini ni uone? Kwa sababu mwisho wa siku usiri ni kwamba ni kitu changu binafsi ambacho sijaamua kushare na watu wengine. So whether kiwe kizuri kiwe kibaya, again it's my stuff that I want to keep a secret from you.
Mimi nachoona ni kwamba yani watu sasa hivi wameamua kuingilia tu uhuru wa watu binafsi. Like it is my phone.
Lakini hamna usiri, Khadija.
Yani ni simu yangu. Leo hii tuachane na swala la kwamba imepotea, kwa sababu ikipotea mtu atataka kashaiokota mpaka ajue kama ni ya kwako au ndo kashakuibia. Ishakuwa na, yani tuachane na huko kote ni mbali. Tuzungumzie sisi tu kama sisi kwamba mimi hapa na wewe na ndugu yetu mwingine na mwingine na mwingine na mahusiano yako na whatever. Kwa nini unataka kujua vitu vya mtu ambaye yeye hajaamua kukwambia? Kwa sababu unavyotaka kuchukua simu yake na kutaka kuona, una interfere privacy yake.
Sasa hivi tunatumia apps ambazo ziko famous, lakini apps hizo sisi tunadhania kwamba tuko safe nazo. Nakumbuka kuna time Facebook nadhani walikuwa wanataka kuwa sued kwa sababu taarifa zilizokuwepo ni kwamba wana kila ambacho utakachokiweka, pictures, everything, ukienda makao makuu ya Facebook zipo kule. So it's not even about me and you, it's about sasa duniani sasa huko watu kwamba leo hii ukipiga picha hata kama umeifuta Google atakuletea miezi kadhaa sijui nyuma. Ina maana kwanza unaanza kuzifikiria zilikuwa wapi, ina maana bado zipo. Sasa imagine kuna zile pictures ambazo watoto wa kike unaweza ukawa tu mwenyewe unajisnap, inawezekana labda uko half naked, inawezekana labda unampiga mtoto wako na watu wengine kama hivyo. Kuna vitu vingine ni vya usiri vya kwako binafsi, lakini ndo vipo kwenye dunia ya watu na hatujui wanavitumia kwenye nini, unaona. Sasa wakati mwingine unaweza ukasema okay, mbona hivi, unaweza kuona kama ni siri, vitu hivi viko kwenye simu yangu, lakini kwenye hiyo hiyo simu ambayo ni ya kwako unaitumia, lakini haya makampuni ambayo wana hizi app au haya makampuni ambayo ndo wenye hizi simu zenyewe, kama kwa mfano iPhone, kuna sehemu ambazo huwezi ukadelete kila kitu, so huwezi ukasema kwamba inaweza ikawa ni siri yako.
Ubaya wetu pia sisi hatupendi kusoma.
Yes,
Yani inawezekana when you are downloading an app kwenye ile,
kwa lao.
not only kuallow, kuagree terms and conditions, we are just brrr. Tunataka tufike pale tu kwenye kukliki chwa, alafu tumekubaliana. Yani umekubali kitu ambacho hujasoma, Hukijui kimesemaje, japo nao wanaandika vitu vingi jamani.
Sawa. Na wakati mwingine unaweza kuona, sasa mimi leo hii Google akiwa na picha yangu hii, yani it's not.
Kwa hiyo hatu pay attention. Inawezekana sisi tunaona ni vitu vidogo, lakini kile kilichoandikwa kesho na kesho kutwa unapotaka sasa ku claim, ndo jamani, mbona terms and conditions tuliandika?
They were there.
Na mbona you agreed on them? So sisi bwana, kitu kingine ndio hiko kwenye kusoma vitu, kwamba kitu fulani nataka kukifanya kwenye simu yangu kimeandikwa nini na nini. Hatuna huo muda. Sisi muda huo tushaanza, kwa sababu Kyla alishawahi kutumia hii app akasema ni nzuri, me I'm on it. Mimi nakumbuka kuna time ambayo mi mpaka leo like sijawahi kuwa interested na Thread. Inaitwa Thread, eh?
Okay, hiyo thread.
Sijawahi kuwa interested nayo. Yaani japo lilipita wimbi kubwa yani ya watu kwamba yani kitu kipya, sijui unaelewa.
Si unajua watu wakishaonaga kitu kipya.
Sasa kuna muda watu wakaja wakalalamika kwamba ukifuta Thread kumbe inafuta na akaunti yako ya Instagram.
Kwa sababu iko connected.
Yes, kwenye terms and condition mtu hajasoma.
Kumbe ilikwambia.
Kumbe ilimwambia, wakawa wanasema oh, sijui mi hata I am not even sure about it kwa sababu sijai kuitumia, lakini wakasema unavyokuja baadaye iko connected, ukitaka kudelete kimoja una delete vyote. Huenda pia inawezekana kuna sehemu iliandikwa kwamba unaweza ukachoose one, kwamba wakati unafuta hiki lakini wewe upo zako na haraka, watakuonaje kwamba na wewe upo kwenye trend ya kitu fulani.
Lakini wewe both haraka haraka tena
Mawasiliano ya simu, yani simu kama simu inaweza ikatumika kwenye vitu vingi sana, vitu vingi mno. Simu tunazitumia kwa ajili ya kazi, simu zinatupa pesa, simu zinatufanya tuwe karibu na wapendwa wetu, simu zinatufanya ulimwengu wote mzima, lakini how we use it,
Uko connected na ulimwengu. That's the issue.
hiyo ndio issue yetu. Yaani leo hii mimi nitakupigia simu Kaila kwa mapenzi tu, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, tunaongea vitu vingi, nikaanza kukwambia vitu vyangu vingi tu. Inawezekana hata wewe sio unayenirekodi wakati huo, kuna mtu tu watatu akawa anarekodi kupitia nini, either that phone.
Ana record.
Kwa hiyo unakuta simu zimeweza kutugombanisha pia na watu wetu, yani katika kutufanya tuwe connected, lakini pia inatusambaratisha,
Disconnect.
ina disconnect.
Kweli, na mi waga sielewagi kwa nini labda, kwa nini unanirekodi? I'm talking to you, maongezi ya watu wawili. Kwa nini una record conversation yetu? Ili iweje? Na tuna chat vizuri kwenye DMs, kwenye WhatsApp, una screenshot unamtumia mtu mwingine, why? Mi napenda the way siku hizi kwanza wanavyosema kwamba kuna app ya ina snitch. Hakuna app ina snitch kama WhatsApp. WhatsApp ukidelete nakwambia umedelete. WhatsApp kuna namna ambayo ujinga wote ukitendeka watu wanauona, yani ni sawa sawa. Labda kwa mfano leo ukitaka kuweka siri zako vizuri, japo na yenyewe sio sehemu ambayo ya kuchat sana na watu wako. Yani kuna namna ambayo mtu ukija ukimsikia na mpenzi wake una chat Snapchat, unaona hawa trust hawana kabisa.
The Real Talk. Telegram sasa, have you tried Telegram?
Telegram ya kule ndo kabisa, ndo kule sasa iko ki corporate zaidi. Mimi nakumbuka hata kuna sehemu fulani hivi tulikuwa tunafanya kazi, ikifika kwenye time ambazo mnataka kufanya vikao vya serious vya taasisi, kuna group, mnaacha group la WhatsApp mnaelekea kwenye group ya Telegram, which was nice. Sasa huko ndo kwenye level ya kitaasisi kikazi sana sana ndo nafanya hivyo, lakini kwenye level ya kimahusiano tuna chat Snapchat, I'm like, bro, what are you hiding? Kwa sababu ile 24 mazungumzo hayapo.
Sasa mnajaribu vitu mbalimbali jamani. Yaani tumetoka WhatsApp, tumeingia Snapchat, tumeingia hapa, kesho DM.
Sawa, lakini ndo kila siku. Hiyo ni sawa, lakini leo hii kwa mfano ukimkuta mtu anakutumia view once,
Inauma eh?
not really, mi sijai kuichukulia personal that much, but kuna vitu ambavyo inawezekana hata mwenyewe I do that view once. Embu, watu watuaminiane.
I say simu kiukweli mi katika kitu ambacho nakiogopa ni simu. Kadri ambavyo tunaenda mbele, simu zinatisha jamani.
Haya, simu ndo juzi zimevujisha video za watu, maskini ya Mungu.
Simu zinatisha jamani, simu zinatisha. Yaani maongezi ambayo unaongea na mtu unaona nisijimalize.
Yani kuna namna unataka uweke ukomo, kuna namna unaona yani hapa jamani, hivi kwanza mbona kana najisikia mara mbili, umeniweka loudspeaker. Mbona kama kuna mwangwi, umeniweka loudspeaker. Lakini hizi hizi simu ambazo zinatufanya tusiwe nini, imani, kuaminiana kunapopungua, ndio hizi hizi simu ambazo zimefanya watu wengine wapate madili makubwa. Ndio hizi hizi simu zimetufanya, ndugu yangu, tunamuona Chris Brown kwamba kawaida kacheza kwa Masava. Yani hizi hizi simu ndio ambazo zili Jason Derulo amemDM nanilia Diamond, let's do remix, sijui unaelewa. Yani ndio hizi hizi simu.
Issue ni kwamba teknolojia ni kitu kizuri, lakini pia napo ni kitu kibaya sana. The point is, how are you going to use it? Wewe unachagua upande gani? Kuna watu ambao, let's say labda kwa mfano leo Instagram ikafungwa, kuna watu maisha yao yako, it's gone. Yani kuna watu kabisa leo hii they are famous because of what? Sisi watangazaji, I'm not saying this, and bado utamwona Kyla Medi kwenye TV, utamsikia Diamond Platnumz kwenye redio. Kuna masocialite ambao they are making money out of Instagram au social media zingine. So leo hii ikija ikiwa banned, maisha yao yanakuwa ndo kwishne. Lakini kwa upande mwingine, kama hauitumii vizuri, again utabaki tu kuwa vile vile. Lakini kama unatumia vizuri, you make money, you make deals na vitu vingine kama hivyo hapo.
Bwana, mimi hapa kama kuna tukio moja lishawahi kuniogopesha kwenye simu, haya mambo ya simu. Kuna mtu alikuwa anaongea na mtu kwenye simu. Tulikuwa sehemu ya kazi. Ameongea naye kwa muda mrefu na naongea na simu, okay fine. Kaongea kwa time fulani hivi. Baadaye amekata nini, ulikuwa unaongea na nani? Akanionyesha screenshot ya alikuwa anaongea naye. Hapo kashakata simu. So ali screenshot ile conversation yake na yule mtu alikuwa anaongea naye. Sasa akili yangu ikawa inaniuliza, kwa nini alifanya vile? Kwa nini anataka kuhifadhi mazungumzo yake na huyu mtu? Yani why? Alianza kuniogopesha. Kuniogopesha ambapo nilikuwa nikiongea naye nikawa naangalia sana simu yake. Nilikuwa siwezi kujimaliza tena kwake.
Hauwezi.
Nikawa na feel kwamba huyu mtu kama kuongea tu na simu anaweza kuscreenshot, huyu anaweza kuscreenshot, kuscreen record maongezi yako bila wewe kujua.
Without you knowing.
Alafu walikuwa wanaongea mazungumzo, akasema tulikuwa tunasalimia, sisi tunaongea vitu gani? Kwa hiyo walikuwa wanaongea vitu vya kawaida tu. Kwa nini anahifadhi vitu kama backup? Ujue just in case.
Just in case.
Ndugu yangu, ukiona mtu tu kawaida anaanza kufanya just in case, know that you are not safe. Hata kama unaongea naye kwenye simu, hata kama mtu unamwamini. Mimi kiukweli trust yangu inanipungua pale ambapo naona mtu hapakuwa na haja ya kutaka kuhifadhi hiyo mawasiliano ya mtu, au kama waliongea kwa kawaida, walichati ama whatever. Lakini kama hakukuwa na sababu ya kuhifadhi, unatakiwa umuogope sana mtu wa hivyo.
Mi bana, siku zote huwaga naonaga Khadija, angalia nani ambao uko surrounded nao, kwa sababu hii inakuja pale nani ambayo yuko around you. Kuna watu inawezekana kweli usiwe na trust nao kwenye hali tu ya kawaida, kwa sababu mwisho wa siku usijifanye kwamba unawaamini watu kupitiliza. Lakini sometimes Khadija, kuna kitu mimi nikikisikia kuhusiana na wewe nitasema hapana, huyu sio Khadija, labda ni mtu mwingine. Yaani kuna vitu najua kabisa kwamba mimi nikisikia mtu fulani kanisema hapa nyuma, nimeondoka kanisema, no, huyu sio yeye, yani hawezi. Yani kuna namna kabisa unajua kabisa kwamba you are safe sehemu ambapo haupo, afu unamuona kwamba kuna mwana yuko, yani unajua kabisa kwamba mimi kwa mtu fulani niko safe. So ukishajua kabisa kwamba uko na sehemu ambayo mtu umeondoka upo, lakini kuna namna tu kwamba vitu vyako, taarifa zako, siri zenu haziko safe, don't be friends with them. Mi kuna this friend of mine ambaye ukikuta notification size unakutana naye Instagram, lazima nitumie vitu, yani fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, yani ule umbea, yani we have those friends ambao ukienda DM ni lazima ukute hivyo. Sasa kuna siku akaniambia, au usinitext humu, mume wangu anaangalia DM zetu na hakuna kitu kibaya sana sana, inakuwa ni kwamba tu ananitumia kitu fulani, huyu naye si kafanya hivi. We have those friends ambazo unakuja kwamba unajua kwa kabisa kwamba atamdoboa huyu, atamdoboa yule na vitu vingine kama. Sasa ukishaona kabisa kwamba huyu mtu anaweza akafanya hivi, kuna ile namna kwamba Mbona mimi kama kuna namna
Naweza nikapigwa kitu.
hiyo ipo. Yaani kuna namna hata kama ukifanya kitu unaona kabisa hapa, kwa sababu kuna time ilifikia haikutuma taarifa za aliyekuwa rafiki yake. Afu sasa mimi na yeye sio kwamba ni wana fulani, ni wana wa DM sana kuliko wa hivi wa kawaida. Sasa kama leo hii taarifa za aliyekuwa rafiki yake kindaki ndaki ziko kwangu, mie si niko huko.
Jamani, kuna watu ni watumwa wa simu. Yaani kuna watu wamegeuka kuwa ni watumwa wa simu. Yaani matumizi yake ya simu ni makubwa mpaka unawaza, kwani huyu kwenye simu anafanya nini? Yaani kama Tami muda mrefu, yani yeye yupo na simu. Unaanza kujiuliza, kwani Tami kwenye simu anafanya nini? Kwa nini amekuwa yani live masaa mawili?
Yuko TikTok live. Matatu.
Kuna watu kweli wana utumwa wa simu. Kuna siku hapa Alia alishawahi kuzungumza kwenye kipindi cha The Switch, akasema yeye simu yake haeki notification kabisa, like hakuna notification kwake inaingia, sio ya message ya kawaida, sio ya WhatsApp, sio ya Instagram, sio yani like hana notification kwenye simu kwa sababu tu hataki kupata kile kimuhemuhe cha simu.
That's nice, I like that.
I wanna try that. Yes, yani kwamba simu yake imekaa, atakapopata muda kwamba sasa I want to check my phone, atachukua simu yake, ataangalia, atafungua, so ataona kuna labda hiki, kuna kile, kuna message ilitumwa, lakini sio kwamba yupo labda ana focus kwa vitu vyake vya msingi alafu unasikia yes.
Alafu anakuwa distracted.
Haitaki hiyo distraction, haitaki hiyo tu, yani kwamba simu yangu inanifanya sasa niwe mtumwa, ni kila saa niwe naiangalia. I think kuna namna ambavyo tukiweza kumanage matumizi yetu ya simu, kwa sababu imefikia hatua, Kaila, mtu anatumia simu kiasi kwamba ana connect na watu waliokuwa mbali kuliko waliokuwa nao karibu. Kama zile ambazo unaona watu wanatoka for dinner, for whatever, like wametoka, lakini watu wote wapo kwenye simu.
Yes.
Chuchucha, ile connection ya waliotoka ili wakutane wapige story, to have fun, fun yote imehamia kwenye simu. Sasa ndio kwamba wanalinda hizo siri zao kwenye simu.
Kuna this video nilionaga ulivyosema hivyo na nimekumbuka. Watoto ambao tumezaliwa 90s kurudi huku ndo ambao ilikuwa ni best generation. Kwa nini? Tulikuwa katikati ya huku kucheza nje na vitu vingine kama hivyo, lakini pia napo katikati ya mwanzo wa teknolojia ilipokuwa inaanza. So tumepata both. Yaani tulikuwa tuna uwezo kwamba sisi kipindi kile tunacheza kombolela nje, tumefanya vitu vingi sana. Ndio maana hata sisi watoto wa 90 huku growing up yetu inafanana. Yaani kuna namna zile si shangazi ndugu yangu, the way tunavyocheza, kuna vitu vingi ambavyo tulienjoy maisha.
Shangazi wewe.
Lakini sasa our Gen Z hawa wako desperate na attention. Kuna namna wako very sensitive. Hata inapokuja kwenye dunia hii ya kawaida, wao wanadhani kila kitu ni cha kurekodi, kila kitu ni kiwe documented, kila kitu. Wao Gen Z wanadhani kwamba yani lazima kiwe out there. Na ndio maana unaweza ukakuta kuna vitu Hadija, sio kwamba sisi tulikuwa tuvifanyi, lakini hauwezi ukavikuta sisi hivyo vitu tunaviweka public. Ni kwa sababu tulishafunzwa kwamba okay, nadhani hiki ni cha kwangu mimi binafsi, kinabaki huku, lakini sio cha kukiweka kwenye mitandao ya kijamii. Na ndio maana kuna video nadhani tulivyokuwa saluni, tuna video tumeiona, mdada anajisemea yani kwamba mimi natoka na mwanaume wako, mume wako, ukiona video yangu TikTok huko labda uniblock kwa simu ya mume wako kwa sababu mimi nitatoka naye. Yani kuna vitu ambavyo unajikuta kwamba okay, inawezekana around the time that I was growing up nisingeweza kufanya hichi kitu, maybe labda kwa sababu hatukuwa na access ya simu, lakini we were humbled enough ya kuona kwamba hichi kitu ni bora nisikiseme hata kama you are like that, kuliko kukiweka kwenye public hivyo.
Yeah, bana, sisi tumezungumza sana na tumezungumza mengi. Again, sisi kama kawaida, sisi tunakaa katika upande ambao nilichokizungumza mimi nimekizungumza,
Sio must have, akibadiliki.
alichokizungumza Kaila amekizungumza. Wewe mwenyewe binafsi ndo unajua kwamba simu ni sehemu ambayo unaona ni sahihi kuhifadhi siri zako au la.
Wewe utakachokiona ndugu yangu unaweza ukatuandikia kwenye ukurasa wetu wa Instagram pale, Instagram @therealtalktz, lakini pia TikTok tuandikie pale, nenda kwenye Wasafi Media YouTube channel, nenda pale search The Real Talk, utakiona kipindi hiki na vinginevyo, utatuachia maoni yako, na sisi bana kama kaida yetu tutasoma na tutapata mifano kutokea pale, tutaisema ndugu yangu, hatuna hiana.
Sawa, lakini kabla tujaondoka bana, shauri za kutosha sana ziende kwa House of Ecstasy, kwa sababu wao hata kama tunapoficha siri zetu kwenye swala la muonekano wanahakikisha inakuwa sio siri tena, ili nyinyi muone the way tunavyopendeza. Sasa kupata nywele nzuri kama hizi hapa, makeup kali, nenda pale katika House of Ecstasy Kijitonyama, au tembelea Instagram page yao, andika House of Ecstasy, chukua namba zao za simu, angalia misuko tofauti tofauti, wapigie simu. Lakini kama hutaki kusuka, unataka kuupa mwili pole, nenda zako pale, pata massage, huduma zote za spa na vitu vingine kama hivyo, hapo kae safi kabisa na siri zako.
Yes. Sawa bana, pia pitia pale Nice Store ambao wapo Sinza Wanyama. Nenda kachukue nguo kali kabisa hizi kama unazotuona tumezivaa na zinginezo. Pitia Instagram page yao pale, chagua ambao unaipenda, wanaweza kukufanyia delivery. Lakini ukitaka kwenda nenda physically ndugu yangu, nenda zako kapoe. Wakati matumizi ya simu mambo yake ndo kama hayo, drip basi. Matumizi ya simu umekaa tu haueleweki. So fanya hivyo ndugu yangu, kapendeze pale Nice Store, wanapatikana hivyo @nicestore_ kwenye Instagram yao, na mambo yaende vizuri kabisa. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Kyla Medi.
Bye bye. The Real Talk every Wednesday 9 p.m. only on Wasafi TV.